Kinaga Ubaga.
Hujambo na karibu msikilizaji wa DW popote pale ulipo, na kukaribisha kwenye kipindi hiki cha Kinagaubaga ambacho leo kinasikika kutoka hapa mkoani Lindi katika kijiji cha Rondo Chiponda kusini mwa Tanzania, nyumbani kwa aliyekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo na mshauri wa chama hicho Bwana Bernard Membe, ambapo mapema mwaka huu wa 2021 ametangaza kujiuzulu wanachama na mshauri wa chama cha ACT Wazalendo.
Ninatumia haki yangu ya kikatiba kujiuzuru kwenye nafasi yangu ya ushauri mkuu wa chama na wanachama wa ACT Wazalendo kwa hiari yangu.
Kufahamu mengi, ungana nami msikilizaji mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Salma Mkalibala. Karibu sana Bwana Bernard Membe katika kipindi cha Kinagaubaga.
Nakushukuru sana sana.
Na moja kwa moja tuanze mazungumzo yetu. Na kwanza, msikilizaji wa DW angependa kufahamu kwa nini umejiuzulu wanachama na ushauri wa ACT Wazalendo.
Sijasema sababu kwa sababu moja ni ethics, lakini pili ni culture, ni utamaduni. Ni utamaduni kwamba unapojiuzuru au unapotoa taraka ni vizuri mambo mengine ukayaacha ndani, kwa sababu ukitoa nje unaweza kumharibia mwenzako nafasi nzuri tu ambayo anaweza kuifanya kwenye jamaa. Lakini ya pili ni ethics. Kwa hiyo hata kwenye baraza la mawaziri mtu anapojiuzuru anasema tu mzee, nimejiuzuru, alafu acha wananchi wachambue na wategue vitendawili vingine.
Lakini ulikuwa na wafuasi ambao walikufuata huko wakiwa ACT, na leo hii wanapokuja kupata taarifa kama hii ya kwamba wewe umeamua kujiuzulu, hauoni kwamba unawaacha njia panda bila kuwaambia kwamba kuna nini huko?
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole wana ACT Wazalendo wakiongozwa na kiongozi wake Zitto Zuberi Kabwe, na ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi kwa usumbufu wote ambao wameupata kutokana na hatua hii niliyoichukua. Lakini kujibu swali la msingi, kwanza niseme ninaondoka ACT kwa sababu nawapenda sana wanachama wa ACT Wazalendo. Nataka wawe kitu kimoja. Mimi nawaomba wana ACT waendelee kuwepo ACT, kuondoka kwangu kusiletwe mgawanyiko wa aina yoyote.
Baada ya kujiuzulu huku, kwa hiyo unarudi CCM au unaelekea wapi?
Ni mapema mno kujua ninakoelekea wapi, lakini kazi kubwa mbili ambazo nitakuwa ninazifanya, kwanza kabisa ni kuwa mshauri wa nchi yangu, kwa maana ya unatoa ushauri kwa mihimili yote iliyopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unakuwa mshauri kwa wavyama, unakuwa mshauri kwa wasomi mbalimbali, unakuwa mshauri kwa wanakijiji. Lakini shughuli yangu ya pili, nitakuwa natumia muda wangu mwingi kushughulikia masuala mazima ya kupambana na kuleta demokrasia katika nchi yetu.
Kwa maana hiyo unapumzika masuala ya siasa.
Huwezi ukapumzika wanasiasa mpaka unakwenda kaburini, na kwa hiyo mimi nitapumzika wanasiasa siku nakwenda kaburini.
Umesema upumziki siasa. Je, una mipango ya kuomba msamaha na kurudi kwenye chama ambacho kimekulea na kukusomesha?
Hebu nikwambie, na narudia nilichokisema kwa sababu huyo ndio Membe. Mimi leo umesikia hapa na waomba msamaha ACT. Kwangu mimi ni binadamu, nimeumbwa kuomba misamaha mara nyingi sana, lakini nitaomba tu msamaha pale ambapo wewe utanieleza kosa langu. Nimekiuliza Chama cha Mapinduzi kwenye kamati ya maadili, kosa langu ni lipi? Wameshindwa kunijibu. Na leo nazungumza mbele ya hadhara tena, kosa la Membe ni lipi? Kwa hiyo hutasikia nikiomba radhi Salma, hutasikia hilo, ila ninaamini kwamba kutakuwa na busara mbele ya safari, labda nikifa au nikiwa hai, kuna watu watakuja watafanya review ya hii kesi, watasema mwaka
Na ulisema kwamba hujapata barua, ulikuwa hujapata mpaka leo.
kabisa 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 mpaka kesho, mwaka mbaya.
Umejiondoa wanachama na ushauri wa ACT Wazalendo na sasa unabakia kuwa mshauri wa kitaifa na kimataifa pamoja na kupigania demokrasia. Lakini ulikuwa na ndoto ya kuja kuwa rais wa Tanzania. Utawezaje kuitimiza ndoto hiyo na katiba hairuhusu mgombea binafsi?
Ni kweli nilikuwa na ambition ya kuwa rais, lakini ambition lazima ikome na ambition lazima ipumzike, lakini bado ukaweza kulisaidia taifa. Na ningependa kuchukua nafasi hii kuambia Watanzania kwamba ambition ni ambition, lakini lazima sasa tuangalie mazingira ya Tanzania tunayoishi. Kwa mfano, nimesoma kitabu kimoja kipo pale, Swimming with the Shark Without Being Eaten Alive. Sasa unafanyaje kwenye bahari ambayo kuna papa, kuna lipapa likubwa sana mule ndani, na wewe huwezi ukaishi nje ya bahari?
Wapo wachache wanaweza kwenda kuishi nje huko, lakini kuna wengine lazima tuishi katika nchi yetu. Sasa kuna papa, na ukifanya ovyo anaweza kukutafuna. Kwa hiyo lazima uwe na mbinu za kuishi na papa bila kuliwa. Kwa hiyo ndoto ya urais inaisha. Inapoisha, kazi yangu kubwa sasa ni kumshauri rais. Kazi yangu sasa kubwa ni kushauri serikali.
Kitu gani umejifunza ukiwa upinzani?
Swali zuri sana hili. Vyama vya upinzani tofauti yake kubwa sana. Moja, havina ruzuku, na kama vina ruzuku ni chache sana. Ruzuku hii haitoshi kabisa na wala haifai kuendesha chama cha upinzani. Moja. Lakini pili, serikali haina namna ya kuvisaidia vyama vya upinzani. Na tatu, wafanya biashara wanaona aibu na hawataki kuvisaidia vyama vya upinzani kwa sababu ya uoga kwamba tukivisaidia vyama vya upinzani tunaweza kuingia kwenye matatizo. Ushauri wangu kwa vyama vya upinzani, na huu unatoa kutoka moyoni kabisa, kwa sababu ningekuwepo, hiki ndicho ningalichotakiwa kuendelea. Siri ya ushindi sio siasa zetu za kwenye majukwaa. Siri za ushindi, na baadhi yao niliwaeleza, ni mkakati wa mapema sana. Kwa mfano kuanzia sasa, moja, wa kukusanya fedha, kutafuta fedha za mtaji wa miradi ya maendeleo na ya uchaguzi ambao wataipata. Lakini pili, vyama vya upinzani viungane, viwe chama kimoja tu. Tazama Marekani, tazama Canada, wale wanachama wana vyama pengine viwili tu.
Umezungumza hapo moja ya mtaji kwa wapinzani ni kuhakikisha wanaungana, na wakati ukiwa ACT mlikuwa na mkakati huo. Nini kiliwakwamisha?
Moja, sheria ya vyama vya msajili ipo clear kweli. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kumpongeza msajili wa vyama vya siasa na makamu wake. Sifanyi hivi kwa unafiki, ni kwa sababu sheria zao ziko very very clear. Mkitaka kuungana kuleta nguvu mzuri ya Chama cha Mapinduzi, msifanye mwaka wa mwisho. Mkifanya mwaka wa 4 au mwaka wa 5 mtaanguka tu. Muungano wa kweli unatakiwa uanze sasa. Na hapa mnisikilize vizuri sana Watanzania. Tatizo la vyama vyetu sisi vyote, na sio Tanzania tu, Afrika mzima, vyama vinakwenda na jina la mwanzilishi wa kile chama. Yaani vyama vyetu vinajulikana kwa jina la mwanzilishi. Utamaduni huu lazima uondoke. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine anapenda sana kile chama, lakini hamtaki kiongozi.
Lakini uchaguzi wa mwaka jana uliuonaje?
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, nimekuwa msimamizi wa chaguzi mbalimbali kusini mwa Afrika. Nimesimamia Mauritius, nimesimamia Madagascar, nimesimamia Zimbabwe, nimesimamia DRC, na hivi karibuni tutasimamia Mauritius, tutasimamia Zambia, na tumefanya application ya Uganda. Nimesimamia sana chaguzi hizi ili kudetermine kama hizi chaguzi zinakuwa huru, kama zinakuwa za haki na zenye heshima, credible. Na ninachoweza kusema ni kwamba uchaguzi wetu wa 2020 ulikuwa na kasoro na dosari nyingi sana za kuudhi, za kukera. Wewe fikiria kwa mfano, hapa nyuma yangu kuna shule ya msingi. Pale kwenye shule ya msingi mimi nilipata kura 305. Sasa zile ndio zikachukuliwa za jimbo zima la Mtama, ndio nilizoshinda mimi. Lakini nazo takwimu za ushindi. Uchaguzi ule ulikuwa na kero nyingi sana na lazima zingine zirekebishwe.
Kero zipi uliziona kwenye uchaguzi?
Na niseme mambo mawili tu ya uchaguzi uliopita. Uchaguzi, yani demokrasia ya uchaguzi, inawataka wananchi wamchague mtu wanayemtaka wao, na sio system ya serikali ichague mtu inayomtaka yenyewe. Ni dhambi, ni dhambi. Na hiyo ndio tofauti kati ya democracy na dictatorship. Sasa swali, je, uchaguzi uliopita wa madiwani, wa wabunge na wa rais, je, hawa waliochaguliwa ni reflection ya uchaguzi wa wananchi? Jibu lake ni not necessarily so.
Msikilizaji, ndivyo tunavyofika tamati ya kipindi hiki cha Kinagaubaga ambacho leo kilipata nafasi ya kuzungumza na aliyekuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo Bernard Membe, na kabla ya hapo aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi.